Majina anaitwa Feliciana Mpanda, afisa kidakio cha maji, Bodi ya Maji Bonde la Wami/Ruvu, ofisi ndogo ya Dodoma, kidakio cha Kinyasungwe. Katika wiki hii tumefanya mambo mengi. Sisi tulikuwa tunaonyesha namna ambavyo tunatunza mazingira. Na kwa Bodi ya Maji Bonde la Wami/Ruvu kidakio cha Kinyasungwe, tumeweza kupanda hifadhi ya maji Makutupora miti takribani 17,600. Sambamba na hilo tulikuwa pia tunashirikiana na wenzetu kutoka Wizara ya Maji, lakini pia tulikuwa na ndugu zetu wa RUWASA pamoja na DUWASA katika maadhimisho haya. Kauli mbiu mwaka huu inasema urejeshwaji wa ardhi, ustahimilivu wa hali ya jangwa na ukame. Katika urejeshaji wa hali ya ardhi, sisi kama Bodi ya Maji Bonde la Wami/Ruvu kama tulivyosema, tumeshiriki kupanda miti hiyo 17,500 kwenye hifadhi ya maji, chanzo muhimu chetu cha jiji la Dodoma, chanzo cha Makutupora ambacho asilimia 80 mpaka 90 ya wakazi wanaoishi jiji la Dodoma tunategemea chanzo cha maji cha Makutupora. Chanzo hichi kinahitajika kutunzwa na kuhifadhiwa. Mazingira yale lazima yakae katika hali nzuri ili chanzo kiweze kutunza maji mengi ardhini. Chanzo cha maji cha Makutupora kama nilivyosema kwamba tunahitaji tutunze mazingira, lakini chanzo hichi kimekuwa na changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikijitokeza pamoja na jitihada sisi za kupanda hiyo miti 17,600, lakini bado kumekuwa na changamoto mbalimbali ambazo zinajitokeza. Changamoto hizo ni pamoja na uchomaji moto hifadhi ya maji, lakini pia changamoto nyingine ni uchimbaji madini mchanga, madini ujenzi kwenye chanzo cha maji. Lakini changamoto nyingine tulionayo ni uingizaji wa mifugo kwenye chanzo cha maji. Lakini changamoto iliyo kubwa ni ile changamoto ya uuzaji maeneo ya hifadhi kwa ajili ya ujenzi na mashamba na shughuli nyingine za kibinadamu. Sasa changamoto hizo ambazo zipo katika eneo la hifadhi tumekuwa tukizitatua kwa namna moja au nyingine. Sasa hivi tuna makubaliano na ndugu zetu JKT Makutupora ambao wanatusaidia kulinda lile eneo la hifadhi, kwa sababu JKT wako katika eneo la hifadhi, hivyo wanatusaidia kulinda chanzo chetu na kukabiliana na changamoto hizi kwa pamoja. Tumeona kwamba sasa hivi kuna mabadiliko yamekuwa yakionekana siku hadi siku. Lakini sambamba na hiyo pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Rosemary Senyamule kwa kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan Daktari amekuwa pamoja nasi bega kwa bega katika kupanda miti kwenye eneo la hifadhi ya maji Makutupora. Nitoe rai kwa wananchi wakazi wa Dodoma, jamani, kama kauli mbiu yetu inavyosema, urejeshwaji wa ardhi, ustahimilivu wa hali ya jangwa na ukame, tunahitaji miti mingi katika maeneo mbalimbali, hasa maeneo ya vyanzo vya maji. Ndugu zangu wakazi wa Dodoma, badala ya kuitumia hifadhi kwa hasara, hifadhi hiyo kwa kuingiza mifugo, kwa kuchoma moto kwa ajili ya shughuli mbalimbali, mkaa na vitu vinginevyo, basi tubadilishe matumizi ya ardhi, tutunze hifadhi. Na ni vyema kama mwananchi mkazi wa Dodoma ukaweka alama yako kila mwaka ukashiriki pamoja nasi kupanda miti kwenye eneo la hifadhi ya maji bonde dogo la Makutupora na Dodoma kwa ujumla kwa ajili ya kutunza na kuhifadhi mazingira. Bodi ya Maji Bonde la Wami/Ruvu kwenye hifadhi ya maji bonde la Makutupora, kama nilivyosema, tumepanda miti takribani 17,600. Hatimaye tumetunukiwa tuzo ya mkoa kwenye mkoa, nasi tumekuwa mojawapo kati ya waliopanda miti mingi kwenye hifadhi ya maji. Sisi kwenye hifadhi ya maji tumepanda miti mingi na tunamshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ametutunuku hii wizara, tumetunukiwa na ndugu zetu wa mazingira, lakini tunasema mkuu wa mkoa asante kwa sababu naye pia jitihada zake zipo. Lakini sambamba na tuzo hii nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitawashukuru ndugu zetu JKT Makutupora. Katika zoezi hilo zima tumekuwa tukishirikiana na JKT Makutupora.